Leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe ambao unatutizama kupitia hapa Sanua TV. Majina yangu naitwa Nani SJ Kalula, mfalme wa simulizi hapa nchini Tanzania. Na kama unakumbuka, siku za hivi karibuni tulipiga stori kuhusiana na mwanadada ambaye anafanya kazi yake ya mziki kutoka hapa nchini Tanzania, sasa kule mkoa wa Kagera, na anaitwa Erica Lulakwa ambaye anaishi kule nchini Marekani. Na kwa siku hii ya leo nimeona sasa turudi tena ili tuweze kuzungumza pamoja na mtu mwingine ambaye bado anapiga kazi zake akiwa huko nchini Marekani. Anaitwa nani? Anaitwa Alex Kajumulo. Alex Kajumulo ni Mtanzania ambaye anazaliwa sasa kwenye wilaya ya Muleba. Nimemleta hapa makusudi kwa sababu Watanzania walio wengi tutakuwa hatumuelewi zaidi. Huyu ni Mtanzania, ameishi kule Marekani zaidi ya miaka 40. Kazi zipi ambazo anazifanya? Yeye anafanya mziki, lakini pia ni mfanya biashara, ni mtu ambaye anabuni vitu vya hapa na pale. Amejikita sana kwenye soka, amejikita sana kwenye mziki. Na kwa nini leo tumekuja naye? Tunazungumza hiki kitu tukiwa tunaangalia vipaji vya watoto wetu ambao tuko nao. Kuna mtu ambaye anaitwa King Sebbo, ni msanii ambaye anatokea kwa Kagera, maeneo ya kule Misenyi, kata moja ambaye inaitwa Minziro kama sikosei. Walishirikiana wakarelease goma ambalo linaenda kwa jina la Mazingira. Ni wimbo ambao unahamasisha kutunza mazingira, mabadiliko ya hali ya hewa, kipi tunatakiwa tukifanye kwa nyakati kama hizi. Mvua zinanyesha, lakini pia mafuriko yanatokea, wanachoma moto, hali ya hewa inabadilika, watu wanakata miti hovyo. Hayo yote ndio vitu ambavyo ningetamani sana tuweze kuzungumzia, na wimbo ambao wametengeneza unazungumza vitu kama hivyo. Kama nilivyokuambia kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha madhara mengi sana hapa. Tunapokuja kuzungumzia hali ya hewa safi, tunapozungumzia mazao, hali yenyewe, tunakosa hali nzuri ya upepo, lakini pia tunajikuta tumepata mafuriko, tumepata madhara makubwa sana ambayo yanatokana na mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi. So wametengeneza wimbo ambao unahamasisha vitu kama hivyo. Je, Watanzania huu wimbo tunaofahamu? Kama hatuufahamu, naomba twende pale mjini YouTube tuangalie wimbo huo unasemaje. Wimbo unapatikana kwenye akaunti ya King Sebbo, wimbo ambao unaitwa Mazingira. Ukipitia pale utakuwa unaona link ambayo nimekuwekea hapo chini ambayo inapita hapo. Ukibonyeza tu itakupeleka moja kwa moja kusikiliza huo wimbo, unaweza ukadownload au ukausikiliza hapo hapo, halafu mambo yakapendeza. Lakini kama unatuhitaji sisi Sanua TV, unaweza ukatutafuta kwenye namba ya simu ambayo ni 067 99 19 654 654 ni namba ambazo unaweza ukatupata sisi Sanua TV tukazungumza. Kwenye sauti ambayo utaisikiliza ni ya Alex Kajumulo. Vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvitengeneza. Kikubwa zaidi ambacho ningependa sana nyie Watanzania ambao mnaishi hapa Tanzania, lakini pia na nyie ambao mnaishi nje ya nchi, kikubwa zaidi tusisahau nyumbani. Tunapopata fursa ya kwenda kule Marekani tukafanikiwa, tuwakumbuke na vijana wetu ambao wana vipaji vya hapa na pale kuweza kuwainua kama alivyofanya kwa King Sebbo. Kuna kitu ambacho wanakuja nacho kama nilivyokueleza kuhusiana na wimbo huu wa Mazingira, ni kitu kikubwa sana. Alex Kajumulo tumemfahamu kwa leo, lakini kuna watu mmemfahamu muda mrefu bali hamfuatilii. Basi naomba sana tuweze kufuatilia nyimbo zake, tufuatilie kile anachokifanya na kwa nini ameamua kuwekeza sana kwa vijana kuibua vipaji. Ni hichi hapa ambacho naenda kukisikiliza. Mimi naitwa Nani SJ Kalula Akan Ega Pama the Headmaster, mfalme wa simulizi hapa nchini Tanzania. Endelea kuifuatilia Sanua TV.
Ya, mimi ni mtu wa Bukoba, Kagera, okay? Huwa naita Bukoba, yani mtu wa Kagera. Nimezaliwa Muleba, Kagabiro pale Muleba. Lakini nimetoka muda mrefu huko Tanzania. Na Kagera nimetoka muda mrefu pale Muleba, okay? Kwa hiyo mimi ni mtu hapo hapo, nimezaliwa hapo hapo Kagabiro, Muleba, whatever, ni Mhaya wa hapo hapo. Lakini nimetoka muda mrefu, niko nje muda mrefu. Nafikiri niko nje miaka 40 karibu. Miziki mimi natengeneza miziki muda mrefu. Huku unayo nyimbo ambayo nimeitoa 2007 ya Global Warming, nitakutumia, unaweza kuinganisha. Alafu Hiyo ni mazingira, global warming ni mazingira, inaitwa nyimbo ambayo nimeimba kwa Kiingereza ambayo inapigwa kila mahali na inasikika, inafundishwa mashuleni toka 2007 nilivyotengeneza, nilivyokuja Tanzania 2007 nikaona hali ya hewa inabadilika, ndo nikaamua kutunga nyimbo. Halafu hii nyimbo nyingine ambayo King Sebbo na mimi tumeimba wote, ni tena nimekuja nimeangalia au hali ya hewa inaanza kuwa ngumu sana, ndo nikaamua ili kumwambia King Sebbo waje watunge hizi nyimbo za Kiswahili na Kiswahili na Kihaya, alafu mi nitaimba naye kwa sababu yeye ndo katunga, mi nimeimba tu. Kwa hiyo mtungaji wa hiyo nyimbo ni yeye tu, sio mimi. Kwa hiyo katunga yeye hiyo nyimbo, mi nimeimba naye lakini nilimpa maelekezo ya lyrics, ya jinsi ya kutengeneza lyrics, nikamwambia okay, tunga mziki, akatunga, alafu umeimba, nikaona mziki mzuri na mimi ndo nikakubali kuweka sauti yangu. Kwa hiyo nafikiri hiyo nyimbo ni nzuri sana, huyo wimbo wa kufundisha shuleni, mababu, madada yani muifikishe nyimbo ili iwafundishe watu, kwa sababu bila mazingira mtakufa wote, na hao watoto wetu ambao tunawazaa watakufa, hawatakuwa na mahali pa kuishi. Kwa hiyo mazingira ni kitu cha muhimu sana kuweka. Alafu swali lingine ambalo umeniuliza, kwa nini nafanya kazi nje? Ni Tanzania nimefanya kazi. Nilikuwa na timu ya Kajumulo, nilikuwa maduka ya nguo, natengeneza brand kama za Kajumulo, Babu Kaji Quality ya Wasela. Nime sponsor Yanga, Simba, timu nyingine. Nimesaidia wanamuziki, nimemsaidia hata Ruge kuanzisha radio ya Cloud ile kabla. Kwa hiyo nimefanya mambo mengi Tanzania, ila sipendi kusema sema kwamba nimefanya nini na nini na nini, lakini mambo mengi nimefanya nyumbani. Lakini huku nje huku ninavyofanya, mimi napigana huku nje ili wazungu na hawa jamii yetu Waarabu nini watu tofauti waelewe kwamba na sisi wa Afrika tunaweza hivi vitu. Imetokea bahati, nimetokea ni Mhaya wa Bukoba ambayo nimefanya mambo mengi duniani, lakini kitu changu ni ku make sure kwamba Waafrika na sisi tunaacha alama duniani kwamba tunaweza biashara, tunaweza tukawa na brandi za nguo, tunaweza tukatengeneza muziki, tunaweza tukaandika vitabu, tunaweza tukafanya. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo navikazania huku nje kufanya. Ndio maana nimetumia muda mwingi kuwa nje ili kuweka alama kwenye dunia kwamba na sisi watu weusi wa Afrika ambao tumetoka Afrika tuna uwezo wa kufanya mambo mengi wanayofanya watu wa huku. Na kitu kikubwa kwamba najivunia kwa sababu naimba Kihaya, naimba Kiswahili. Mimi ni Mbongo, ni Mswahili, mimi ni mtu wa Bukoba, ni mtu wa Muleba ambaye nimezaliwa hapo Kagabiro. Kwa hiyo najiona kwamba nimeaccomplish na kuzaliwa kwangu huko ambapo nimekuwa na bahati nimezaliwa, ndio maana nimekuja huku na akili ya kufanya mambo kama hayo, lakini napenda hiyo kitu sana kufanya. Anyway, kitu kingine, huyu kijana King Sebbo, kwa watu ile Burundi, Rwanda, whatever, Burundi, Rwanda, Bukoba, Kagera, whatever, muanze msikilize watu wa kwetu promotion, kwa sababu message hiyo ni nguvu. Tumeandika kwa Kiswahili lakini na Kihaya kimo. Kwa hiyo message ni ya miti. Bukoba ilikuwa na miti chungu mzima, mazingira yalikuwa mazuri, lakini tumekatakata miti, imekuwa sasa hivi tumekuwa watu wa nyuma. Kwa hiyo Bukoba ilikuwa ni green kama unavyoona Rwanda. Rwanda, mnaona Rwanda na Bukoba ni sawa sawa. Sasa hivi inakuwa kama hivyo. Lakini bana, nashukuru sana. Okay, sasa hiyo ni message, nafikiri nimejibu maswali yako. Asante sana.